Good, eh?
Teacher alikuwa ametuambia kesho tusiende shule kwa sababu ya school fees.
Pia si tuliambiwa tusiende shule bila school fees.
Hivyo ndio mliambiwa?
Mama, utatulipia?
Don't worry, Joy. I'll see what I'll do. Yeah. John, how can I forget? When you leave for work during the day, you'd always call me just to find out how I'm doing. Every morning you'd wake me up, telling me how you love me, telling me how you want our children to go even to higher levels, to go even to school, to university, even abroad. And you shared about the projects that you had. John, you never gave me a reason to doubt your love for me. They will come home early, spend time with our children while I cook. During the weekends, you take us out, John. Many a times we'd go out and eat dinner. You never wanted me to go to work. Say my role was to take care of our children. John, you paid all the bills. You paid school fees. John, but now you are no more. You are no more, John. You did not prepare me for this. How do I even start, John? The landlord is here every other day, threatening to kick us out. The kids asking for school fees. John, where do I even start?
You do not allow me to go to work because you provided for everything. But you didn't. What do I do, John? Now that you did not prepare me for this. John, your family don't want anything to do with us. Who do I turn to? John. John, who do I turn to? The dreams that we had. How will I accomplish them? How will I go about the project that you mentioned? John, now the kids are asking for school fees. They have been told not to go back to school. John, what do I tell them? What do I do? What should I tell them, John? Talk to me. John. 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 What do I do? John.
Kayo ya Revelation.
Mimi nilikuwa nataka ingine.
Kaya Revelation.
Mimi nilikuwa nataka ingine.
Kaya Revelation.
Sawa.
Sieke hizo, weka ya Revelation.
Kids, are you through with the homework?
Yes? Yes.
Mm-hmm.
Mama, tunakula nini sapa?
Sijali, naenda kushughulikia. Ah. Josh,
Ehe.
mambo?
Poa.
Nikupee nini?
Josh, aki najua niko na deni na nitakusort. Hmm? Na request aje?
Mhm.
Kama unaweza nipea tu hata kama ni unga nusu. Unga nusu na sosi. Nipange haki ya watoto tu wakule walale. Nitakupanga tu hata kama ni baadaye. Please.
Mama Gift.
Si unajua nakusaidiaga. Lakini sasa
Hata leo najua tu utanisaidia. Where else can I go? Si ni wewe tu umekuwa ukinisaidia Josh.
leo mimi nimefika mwisho.
Hawezi fika mwisho Josh.
Ona, hii ni deni. Karatasi mzima imejaa jina yako. Deni hii ni sasa ukikopa leo nitaanza hii page ingine. Na ukweli hata watu wanajua kwa hii kijiji mimi sikopeshanage. Nimekuvumilia, nimekuvumilia, sasa sitaweza. Kabisa sitaweza.
Aki Josh, please. Please, jua tu ya hawa watoto.
Sitaweza kwa sahi.
Aki Josh, please.
Bado uko hapo? Toka uende, unazuia customer wenye wako na pesa kununua. Toka bana. Ebu enda, enda. Toka uende. Ukipata pesa tuongee. Ai, umesimama bado? Hauna, toka uende. Potea.
Aki Josh.
Potelea mbali.
Sasa Mama Gift, uko poa?
Poa sana Mary. Niko poa.
Pia mi niko poa. Karibu, siku mingi.
Hata sitaki kuingia, nilikuwa tuna request kama
Eh. Tuingie tu tuongelele kwa nyumba.
okay.
Unajua ni vibaya kukaribisha mgeni nje.
Sawa.
Haya, tuingie ndani basi. Haya, karibu.
Thank you.
Habari ya siku mingi Mama Gift.
Haijakuwa rahisi Mary.
Kwa nini?
Haijakuwa rahisi tangu Baba Gift akufe.
Yeah.
Mambo ilibadilika kabisa. Saizi school fees kulipa imekuwa ni shida. Watoto hata wameambiwa wasirudi shule bila kulipa school fees. Nyumba nayo niko na deni. Landlord ananiuliza kila siku. Saizi hata kukula chakula imekuwa ni ngumu. Unajua sikuwa nafanya kazi.
Yeah.
Baba Gift alikuwa anashughulikia everything. Aliniambia tu mimi kazi yangu ni kulea watoto and na hakukuwa kuna shida kuprovide. Saizi niko na deni kwa shop. Mwenye duka ameniambia hataki kuniona hapo tena. Sana shida nitafanya aje?
Lakini usijali. Ukiamini tu Mungu, kila kitu itakuwa sawa.
So nimekuja hapa Mary, kama tu uko na kitu tu yenye naweza at least tu hata kama nikupea watoto wakule tu walale. Tashukuru.
Okay, sawa. Acha niangalie kitu yenye niko nayo.
Aki nitashukuru sana please.
Tuone vile tutafanya.
Please.
Sawa, acha nikuje. Mama Gift, nimekuletea hizi. Sijui zitakusaidia.
Aki Mary. We sasa unasemaje Mary? Aki.
Hata mnaweza pika Chocolate hapa. Alafu shika hivi.
Aki Mary.
Nimekuambia Mungu anafanyanga mambo.
Asante.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa.
Thank you so much.
Na uombe sana na uamini Mungu sana.
Aki asante. Sijui mtoto wangu akiwa angekula nini.
Sasa hapo mtaenda kupika kaugali kama nina katurungi. Itawatosha.
Hii Mary, wacha nisikudanganye. Hujui umenifanyia nini. Aki asante.
Kwa majirani ni kusaidiana.
Si nikawapikia keki kabla kuingia giza aki.
Ni sawa, haina shida.
Aki nimeshukuru.
Karibu.
Thank you so much.
Sawa, karibu sana. Haya, mkuwe na usiku mwema.
Thank you so much.
Haya, bye, kwa heri.
Bye.
Haya.
Gift? Mark?
Yes.
Go and pack. I want to take you somewhere.
Wapi?
Nataka tuende kwa shosh. Okay?
Na shule?
Please. Go and pack. Na ni nguo za wiki 2. Mambo ya shule tutaangalia vile tutafanya, sawa?
Sawa sawa.
Okay. Bye, ma'am. Okay, ma'am. Nimekuja ndio unisaidie. Mimi nimeshindwa kukaa na watoto, sina kitu ya kuwapatia. Nyumba tunataka kufungiwa, chakula hawana, na hata shule wamefukuzwa. Na kurequest tu ukae nao kidogo, alafu nikisimama nitawakujia.
Wewe ni nani?
Ma'am, si mimi ni msichana wako?
Msichana mgani?
Si nilikuwa bibi ya John?
Oh, ulikuwa.
Okay, ma'am. Hawa wajukuu ni wako. Hii ni damu yako ma'am. Unataka niwapeleke wapi?
John alikuwa amekwambia mimi sikuwa nataka mambo yako wewe. Tunajuana.
Aki ma'am.
Tunajuana.
Ma'am, si hii ni damu yako.
Damu ya nani?
Hawa ni watoto wa John, ma'am.
Wewe. Wewe msichana. Wewe.
Ni nini umerudisha hapa?
Mama.
Si mtoto wangu alikufa?
Hiyo hata ndio imetuma nikuje.
Oh. Umalize mahali ulibakishia.
Kwani mama ni nini nilifanya?
Oh. Umalizie mahali. Si ulianza kazi mzuri. Sasa umekuja kumalizia. Na mimi. Wewe ndio uliua mtoto wangu. Wewe ndio ulifanya mtoto wangu akaaga. Unajua ile uchungu niko nayo wewe?
Mama. Mama, ninaweza ua mume wangu?
We!
Mama, I'm also hurting. Bado sijapona hata mimi.
You are hurting or you are happy. Umemaliza ile pesa zote mtoto wangu John alikuwa nayo. Umemaliza kazi ya mtoto wangu vizuri, mali yake yote ukaharibu. Si plani yako ilifika?
Mama, nikalie tu na hawa watoto. Nitafute kitu ya kufanya, nitawakujia.
Kama nani?
We ni nyanya yao.
Oh.
Si hawa ni wajukuu wako?
Umekaa chini ukaona vizuri sana uniletee watoto sijui hata wametoka wapi. Hivyo ndivyo umeona. Unataka kunipandisha pressure wewe? Uchungu ingine haijaisha unaniletea ingine.
Kimama, usiseme hivi.
Hey, nitakufanya nini wewe? Nakwambia hivi, nikifumba macho nifumbue. Sitaki kuona kwa hii nyumba. Compound hii sitaki kuona.
Wait.
Sikukaa hapa, ni kutoka nje ya gate na kwenda. Sitaki kuona. Umekuja kunisumbua.
Kimama, please. Mama, please.
Unamaanisha nini? Please ya nini?
Kubali tu kukaa na hawa watoto. Mimi sina kitu ya kuwapatia.
Hapa hakuna damu yangu, hebu ukage ukijielewa hivyo. Na mimi sitaki mambo yako.
Kimama, usiseme hivi.
Wakati mtoto wangu alienda, alienda.
Usiseme hivi, hata mimi sijapona hata mimi mama.
Unataka niite wase ndio wakufukuze kwa nyumba because sitaki kuona. Ile shida umeniletea hapa ni mingi tu sana na sitaki kusikia zingine. Usiniongezee shida zingine.
Mama, unakataa damu yako.
Nimekuuliza damu ya nani? Hawa watoto unaona kama wanakaa John?
Kimama, usiseme hivi.
Unataka niseme nini?
Hawa ni watoto wa John. Mimi ninaweza ua mume wangu kweli?
Wewe msichana. Wewe msichana. Usifanye nikutolee ile hasira yote niko nayo.
Mama, please, usifanye hivi.
Si nitakugonga?
Usinigonge mama.
Hebu nikwambie siku moja. Na ni leo. Sitaki ever kukuona kwa hii nyumba.
Sasa mama, unataka niende wapi mama?
Hebu toka uende. Ni kwenda utaenda.
Unataka niende wapi?
Nikukutandika nitakutandika.
Please, mama.
Unajua wewe ni kucheza unacheza na mimi.
Mom, please, mom.
Wacha kunilia. We!
Mom, please.
Amuka uende, amuka, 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 wacha kuniambukisha shida.
Mom, unataka niende wapi sai?
Amuka, enda. Hutaki kwenda, ngojea uone. We.
Sai, mom.
Ni kucheza unacheza na mimi.
Oi, aki mom, oi.
Unataka nifanye aje? Si nimekwambia uende.
Ah, mom, oi, please, mom.
Nimekwambia uende.
Please.
Nimekwambia uende. Enda huko na sitaki kuona hapa. Beba hawa sijui ni akina nani. Mtoke na sitaki kuona mtu hapa. Unasikia? Nimekwambia uende, uendi.
Kimam, aki mama.
Uendi, uendi. Watu wa kusumbua watu. Eni hapa. Na sitaki kuwaona hii nyumba. Fuateni mama yenu muende. Enda, enda. Harakisheni. Uendi. Nisiwahi kuwaona kwa hii boma.
Mmefika? Oye, msichana wangu. Ah, usikuje na hiyo uso huo. Oh. Nakwambia shida watu wanatokaga. Shida ni kama chimo. Watu hawakaagi kwa shida miaka yote. Eh? Ah, watoto hakuna wakati watalala njaa. Si unaona mahindi tumetoa? Eh? Hebu jifute machozi. Wacha kulia. Chakulia. Mtu aliagi akiwa kwao. Umesikia? Eh? Si umelia siku mingi tangu mzee aende ni kulia tu. Wacha Mungu akufute machozi. Umesikia? Umesikia? Hebu toa sauti nisikie.
Sawa mama.
Mungu na wacha nikwambie. Utakuja kwa hii nyumba ukicheka siku ingine. Mimi ndio nakwambia hivyo. Si mimi ndio nilikwambia watoto wasikae huko. Huku hatutalala njaa. Umesikia? Umesikia huku chakula ni mingi, mboga zimejaa kwa shamba. Shosho nalima. Umesikia? Tutakaa na nyinyi hapa mpaka hizi shida ziishe. Mtacheka siku moja. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Na hakulangi ugali kwa mtu. Hata ikiwa hakuna mahali imeandikwa hivyo, iko. Umesikia? Hii machozi itafika mwisho. Mungu atafuta wewe machozi. Na hawa watoto siku moja mtacheka tu. Kwa sababu hapa kuna mboga, kuna unga, tutalala njaa. Umesikia? Tuingieni, hata nilikuwa nimepika ugali. Karibu, karibu. Karibu wajukuu wangu. Karibu.
Na ule si bibi ya John. We need to do something. We really need to do something. Ati hawa kuku walikataa kutega hawa.
Wacha kula tu leo hivyo.
Hawa wamezeeka hawa.
It is a good one leo. Ama hizo ndoma zikoaje?
Ndama iko sawa. Na unajua hizi zingine zinatoka pande hii, si kama hii ya huku ya pande hii ya Murang'a.
Hizi ziko poa.
Na jana nilipatana na bibi ya John. Nilitokea job nikapita hivi pande ingine nikiangalia ile biashara nilikuwa nakwambia. Nilipatana naye huko akiuza, akizururisha manguo. Na hata nguo zenye anazururisha ni nguo mbili. Sijui kama John hakuwa amejipanga ama WhatsApp. Kwa sababu kulingana venye nilimuona, hayuko poa.
Mi sometimes nakaa namhurumia huyu bibi.
Hey.
Kuachwa hali kama hiyo na hauko kazi na hajaifanya kazi yoyote ni ngumu.
Sasa kama anafanya hivyo watoto wake.
Lakini Baba Jeff, nilikuwa na hili wazo. Kama kuna vile unaweza saidia bibi ya John. Mi pangu nimekuwa nikijaribu, kuna siku nimemtumia 1000, juzi nilimtumia 2000, lakini bado haitoshi. Juu majukumu bado ni mingi. Sasa nilikuwa na wazo kama amejifikiria anaweza toka at least atafanya job. Tumwekee hata kama ni kabiashara.
Good. There is this guy, eh? Alikuwa anauza shop yake na akanitumia. He is a friend of mine. Alipata opportunity. He's flying out of the country Na alikuwa amenitumia hiyo duka na akaniambia anaiuza. Wacha nitaongea naye kwa sababu najua hatutakosana. Alafu you can get that shop. Alafu bibi ya John anaweza enda hapo kwa hiyo duka. It's a good shop. Iko located mahali pazuri. Iko tu hapa hivi town.
That is a very good idea.
Yes. So wacha niongee na yeye leo, alafu kesho I'll be free. At what time will you be free? Kesho?
Nitaangalia leo alafu kuja ukinipick kama kesho saa 8 hivi. I let you know.
Alafu tuende kwake. No problem.
Yeah.
Alafu tuende kwake. Tukimjuliaga hali. Si ndio?
Itakuwa poa sana.
Na sikuwa nakumbuka hiyo duka hata.
Hiyo ata appreciate. It is not easy.
Ni duka kubwa.
Nimerun mambo mingi through yeye. Nikawa ninamhurumia sana sana. Na hata sana ni watoto. They are very innocent.
Juu sitakubali ateseke na John alikuwa rafiki yangu.
Mungu asaidie itimie. Na itimie kwa haraka.
Amen.
Magift tumesema tutembee leo. At least tukuje tukuangalie. Nimekaa nikisikia nikiwa na mzigo sana juu yako. Ndio nikaambia Baba J
Mmenikawia sana mpaka nishindwe, kwani mzee alienda na nyinyi mkanipotelea pia.
tuwezi potea. Na ndio maana tumerudi tena.
Karibuni sana.
Asante.
Si niwatengenezea hata kama ni strong tea, msikae tu hivi.
Wacha kujisumbua tu. Yeah, we are okay.
Watoto wanaendelea aje? Wako wapi?
Watoto wako sawa, wanaendelea kucope na hiyo hali, lakini hawako hapa kwa saizi.
Oh, hawajatokea shule.
Nimewapeleka kwa nyanya yao.
Oh, kwa kina baba yao.
Hapana, si kwa baba yao, kwetu. Nimewapeleka huko kwanza, at least mind yangu kwanza nione kama itatulia, isettle, alafu ni focus.
Si ungewapeleka kwa kina baba yao?
I see what I'll do. Baba yao, kwa kina baba yao hataki kuniona, hakuna mwenye anataka kunisikia, hakuna mwenye ana follow up on me. Yaani tu mazishi iliisha hivi. Sijawahi sikia mtu, sijawahi ona mtu, hata nani.
What do you mean?
Pole sana.
This now us.
Pole. I wish ungetuambia before wapeleke. Tungejua venye tutakusaidia kidogo.
Mambo haijakuwa mzuri. Hata sasa ninafikiria niwatoe hiyo shule yenye walikuwa wanasomea, niwapeleke a cheaper school. Na mimi pia niuzauze hizi vitu ziko kwa hii nyumba, nihame pia. Then nikisettle naweza walete sasa.
Pole sana. Na ndio maana tumekuja. Nilisikia mzee wangu akiniambia kuna vile amekuona ni kama una strain strain huko kwa barabara. Nikamwambia tukuje, akaniambia tukuje.
Unajua, John hakuwahi kubali nifanye kazi. Yaani John alikuwa ananipenda kabisa.
Kwa hivyo imekuwa very hard kwako.
So alikuwa amenizoesha hivyo. Yaani hakuna kitu yenye tuliwahi sumbua na provide kwa nyumba. Na bado alikuwa ananiachia pesa. Alikuwa ameniweka vizuri sana. So mimi akaniambia, hata kama umesoma, kaa ulee watoto wangu, sitaki wateseke. And that's what I did. So wakati aliaga, sasa kuanza kusema ati nitafikiria nianze kufanya kazi gani, imekuwa ni challenge kwangu sana. Na kwa sababu sasa maisha lazima isonge na it's not easy. So ninafikiria what can I do? At least I get something.
Kwanza kabisa ni kukubali tu. Kukubali ishafanyika hivyo. Sasa tuendelee na life. Tulikuwa tunaongea na mzee wangu akaniambia kuna vile anakufikiria, sijui unaweza mwambia.
There is a friend of mine alikuwa na general shop hapa kwa town and alipata other means, sa he's flying out of the country.
Wow.
Na sasa hiyo duka alikuwa anataka kuuza.
He told me first. So nikamwambia kuna venye naweza utilize. So I was thinking kama wewe tukununulie hiyo duka, wewe uende hapo.
Mbona ninunulie duka? Hilo ni wazo mzuri sana na nashukuru kwa kuniconsider.
So hata ukiona tulikuwa tumenyamaza, unaona bado tulikuwa tunakuwaza.
Wow.
Ndio hata ulete watoto back wakae na mama yao. Upendo ya mama ni muhimu zaidi.
You know, John was more than a friend to me. Alikuwa ndugu yangu, hata kama si watoka nitoke. Alikuwa ndugu yangu. Na venye siwezi taka kuona familia yangu ikiteseka, ndio siwezi taka kuona familia yake ikiteseka. So kwenye ninaweza saidia, nasaidia.
Nashukuru sana kwa hilo wazo mko nalo ambalo ni mzuri sana. Hata mimi singependa kukaa kwa nyumba ati. Najua depression inaweza maliza tu mtu hapa hivi pole pole na mtu hajui. Ndio maana nikasema nianze kuzunguka, nianze nikiuza hizo manguo. At least nione nitapata nini. Tupate kitu ya kukula na kukunywa. Nikingoja Mungu anisaidie way forward. Kwa sababu mmekuja na hiyo idea, nina request kama mnaweza nipea tu time kidogo tu, muda kidogo tu, niweze kuinquire from the Lord, na kama ni mapenzi yake, na mimi sitachukua sekunde ingine moja, nitakuja kwenyu na tufanye kazi.
Mimi
Maombi ya nini sasa?
Mama Gift, ama you are okay na hizi nguo zenye umekuwa ukiuza zimekuwa zikikuletea faida kweli?
I'm not okay.
You know, the reason as to unatuona hapa ni maombi yenye umekuwa ukiomba sasa ndio imejibiwa.
Sure.
Kuomba tena, like this is an answered prayer. Umekuwa ukiombea for this time.
Baba Jeff, unajua sisi wa Kristo kuna mambo hatukimbiangi just because opportunity may arise, ukimbie nayo. That one is in order, lakini kama iko kwa mapenzi ya Mungu itakupeleka mahali ambapo hata we mwenyewe utashindwa kujitoa. So tu na request tu mnipe muda kidogo tu and then nitawapatia feedback please.
It's okay, but usitake time sana ndio hata hiyo duka isiende. Unajua hapo ni town, ni mahali prime. So kuna watu wengi wanaitaka. Ndio hata pia urudishe watoto nyumbani.
Hiyo ndio desire yangu aki, nikae na watoto wangu. Nimeshukuru sana aki kwa kuniwaza hivyo. Aki sijui nitawalipa aje.
It's okay. Nimekuambia baba yao alikuwa kama rafiki yangu.
It's true, I know, I know.
Yeah.
Kwani hutaki kucheza? Nikuundie kama hii? Niko sawa. Kwa nini basi umeboeka? Mimi nimemiss shule. Nikuundie basi kama hii? Niko sawa. Ah.
Thank you for the dinner, Baba Jeff. I really appreciated.
Karibu. It's my duty. Si kila saa ushinde ukichoka choka hapa na tuko na pesa ya kukula nje.
Kutochoka leo. Hey, fantastic. For me it was amazing.
Wow.
Yeah. Mama, Bibi John amekupigia?
Kuhusu ile story,
Ile ya kazi.
Bibi ya John na yeye achana eh. Nasikia amenikasirisha sana.
Kwa nini tena? Kwani mmeongea?
Hatujaongea. Sasa ni wiki ngapi imeisha tangu tuende huko kumuuliza?
Sasa alisema tumpe time.
Maombi, maombi, kwani maombi inaombwa mara ngapi? Mungu anasikiaga vitu haraka haraka na hiyo maombi yenye alikuwa anaomba huko hivyo ilishajibiwa. Si ndio maana si tulikuwa hapo hivyo.
It depends with Mtu mwenyewe.
Depends with what? Depends with what? Mtu mwenyewe mpaka saa ngapi? Yeah, kama amesema anataka kazi, si Mungu ameshamfungulia mlango ya kazi ndio hiyo. Sisi kwani yeye anadhani Mungu kuna siku yenye atashuka kutoka mbinguni akuje amletee kazi hapo hivyo na si tuko.
Nyewe.
Nilimwambia Mungu anatumiaga watu wengine kubariki mtu mwingine. Kuna siku yenye Mungu atakuja ati ndio ubarikiwe. Anatumiaga wanadamu kubariki huyo mtu mwingine.
But ni vizuri tumpe time venye alisema. Wacha aulize guidance from God.
Hata nilisema maneno yake nitaachana naye.
Mambo zingine hata yeye huwezi jipeleka tu na mwili. Wacha kwanza aulize, alafu ndio hata wakati tutampea hizo pesa ama tutamfungulia hiyo biashara itakuwa sawa na yeye.
Ni sawa, tungoje amalize kenye anataka kufanya.
Na umepigiwa na principal?
Niliona tu alinipigia nikiwa mkutano, sijapata time ya kumpigia. Alikuwa anataka aje?
Tuliongea na yeye, Jeff alikuwa anaenda trip South Africa.
Huku umemlipia?
Si uliniambia kwanza niache
Walikuwa wanaitisha pesa ngapi?
120,000.
120.
Yeah, ina cater for everything. Mpaka pocket money.
I think hii kadi kuna pesa. Tutamtolea kwa hii. Alafu si utatoa pia yako ya salon. Na ile mzigo ulikuwa umelipia fee kwa port.
Bado. Bado.
Ni sawa tu, utatoa hiyo ya Jeff na utoe yako ya salon.
Thank you.
Alafu kesho I think nitaenda kwa port.
Thank you.
Acha nijiekele kwa sababu kesho najua I have a long way to go.
Sawa. It's okay.
Ah, si
Bye. Good night, I'm coming.
sawa.
Karibu Baba Jeff.
Yes.
Kwani uko peke yako?
Ah, eh. Sasa.
Mbona asifiwe?
Amen. Hii ni yako.
Mama Jeff ako wapi?
Mama Jeff yuko kazi.
Eh.
Nilikuwa pande hii nikipitia nikasema nikufanyie shopping kidogo.
Mm. Oh.
Eh, hii ni yako.
Ah, asante.
Yes.
Wow. Thank you, karibu.
Asante.
Kidogo tu.
Ah.
Baba Jeff, si kidogo tu nitengeneze chai.
Ah, niko sawa. Niko sawa, nimepitia kwa hoteli, nimekuja nikikula lunch.
Eh.
Tulikuwa seminar mahali.
Uh-huh.
I'm good.
Oh.
Eh.
Eh.
Unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Eh.
Nashukuru Mungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Hata sisi hatuna ubaya.
Mhm.
Eh, tunaendelea vizuri.
Mhm.
Eh, kila mtu.
Nimestuka bwana, sijai kuona peke yako.
Hapana.
It's a surprise.
Si venye tu nilikuambia John was more than a friend. Eh, na kwenda kwa ndugu yangu.
Mhm.
Eh.
Okay. I hope Mama Jeff is aware you are here.
Yes. Ah, don't worry about Mama Jeff. Yeah, nikienda nitamwambia, don't worry. Ni venye sikutaka kumsumbua akiwa kazi.
Okay.
Unajua saa ingine kazi inakuwaga so sensitive.
Mhm.
Kupigiwa pigiwa simu. Eh, lakini once nimeenda, she'll know.
Okay. Mm. Okay.
Yes.
Karibu kabisa.
Mnaendelea vizuri? Watoto wako wazima?
Kabisa.
Oh.
Niongea na wao, wanaendelea vizuri. Karibu sasa niende nikawaangalie vile wako.
Oh.
Mm.
Yes, hata akina shosho yao wote ni wazima.
Mhm. Mama ako mzuri, nashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, pia dad.
Ah, hiyo ni vizuri.
Mm. Mm.
Yeah, sasa nimetokea nikasema nipitie.
Mhm.
Eh, kwa sababu hata kuna ulikuwa umetuambia tukupee time.
Yes.
Eh, sasa Nimeona umekawia wiki mbili tatu imeisha na hujaongea.
Ni kweli.
So nikadhania pengine simu ulipoteza or something, nikaamua ni let me pass by.
Sijaongea kwa sababu nayo nimeiombea jambo sana na sijapata breakthrough. That's why sijaongea, that's why sija communicate.
Breakthrough ya kufanya kazi.
Yes, Baba Jeff. Ufanye kitu tu sababu ati iko. Eh?
See, I told you hii ni maombi yako inajibiwa, ile maombi ya kitambo. Unajua, see, you have been praying.
Yes.
Na maombi sasa imefika. You know sometimes vitu inafanyikaga but tuna ignore. This is an open door.
Okay.
Ulikuwa unaombea kazi. Kazi ndio hii tumekununulia. Yes.
Baba Jeff, mimi sijapata breakthrough, so please hiyo pesa unaweza invest in something else because sijaambiwa na Mungu nikubali hiyo pesa ama nifanye kazi kama hiyo.
No, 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 no.
Nashukuru sana vile mmeniwazia wewe.
Imagine hiyo duka, hiyo pesa tukiinunua inakusaidia wewe, watoto wanarudi, akina mama huko nyumbani wanafurahia. Unaona? Na ujue kila kitu ni kusaidiana. Kuna mwenye anajiweza.
Ni kweli.
Mi nakusaidia na hii njia, unanisaidia na hiyo njia ingine.
Kama kuna mtu anahitaji msaada ni mimi, Baba Jeff. But now, na appreciate sana vile mmeniconsider, mkasema mninunulie duka, muistock, mfanye nini na nini, everything. Mimi tu ni kuenda kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini nilikuambia vizuri, sijapata breakthrough.
Hapana.
So kama mnaweza chukua hiyo pesa, you do something else with it, because sijapata way forward.
Hapana, wacha kwanza na maneno ya breakthrough. You know, ilitake venye nilikuona ukiuza nguo. Sikufurahia. Sikufurahia. You are still young. Sikufurahia kuona tunachoma huko hivyo, najua watoto hawajaenda shule wamekaa hapa hivi, alafu bado jioni unakuja hujauza kitu.
Ningefanya nini Baba Jeff na sikutaka kukaa kwa nyumba?
This is why nakuambia nimekufungulia duka. Hebu Hebu ona. Na you know, Vitu inaendaendaga hivi kimchezo mchezo. Inaenda, yeah.
Baba Jeff, sikuelewi unasemaje?
You know, hii duka, hiyo duka ukichukua hata stock ikiisha unaweza niambia naitisha ingine. Isikupea stress, niko hapa kwa sababu yako. Like kila kitu yenye ilikuwa ya John. Si nimekuambia John was like my brother.
Yes.
Na vitu za ndugu yako ni kama zako. Yeah.
Vitu?
Sasa John venye tu angenifanyia mimi ndio I'm reciprocating.
Okay. Baba Jeff, ni kama sasa hatuelewani. Sijui unaelekea na hii wapi. Unapitia huku sana na sishiki kabisa nini unataka kusema. Hebu niambie unataka kusema nini Baba Jeff?
What I'm trying to say ni hivi, sisi ni watu wazima. Si ni kweli? Yeah, sisi ni watu wazima na siwezi kuwa ati nimeenda hivyo vyote. Duka nimenunua 3.2 million ikiwa na stock yote. You know, sisi ni watu wazima tunasaidiana hapa na pale. Na pia tunaweza enda hivyo. We can make something.
Baba Jeff, what is it that you want?
Hebu imagine.
What are you saying?
What I'm trying to say. Imagine nimekuwekea hiyo duka. Alafu on top of that unaweza kuwa bibi yangu wa pili.
Is this the reason why hujakuja na Mama Jeff hapa? Ukuja unaniambia hapa unataka mimi nikuwe mke wako wa pili.
No, no. No. Mama Jeff ako kazi. Nitampitia. Na kama angekuwa kazi.
Baba Jeff, sina kitu kingine ya kuongea na wewe. Hebu toka tu uende.
Imagine, imagine.
Baba Jeff, Hebu sikia.
3.2 million. Hiyo kazi yote.
Hiyo shopping ya 5,000 ndio inafanya ukuje hapa na confidence uniambie ati sasa unataka nikuwe mke wako wa pili.
No, no, no. What is 5,000?
Na hiyo kazi unataka kuniwekea ni milioni ngapi hiyo?
What is 5,000? Hiyo wokovu wokovu yenu ya ujinga, you don't know what you are missing.
I am not missing anything.
Wewe unanijua vizuri.
Hebu toka Baba Jeff kwangu. I will rather miss you and not miss God.
Kwani you are serious?
Ai, Baba Jeff toka. Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Justus Nyang'au na niko na mwenzangu hapa kutoka kwa ofisi za serikali.
Naitwa Eric Mutai.
Oh.
Yes.
Tunatafuta kwa mtu alikuwa anaitwa John Martin. Sijui kama unaweza kuwa unamjua.
John Martin was my husband. Lakini aliaga. Karibu.
Thank you. Your husband had a lot of property.
What?
Yes. As a matter of fact, the reason he's here is because there are assets that have not been claimed. Assets that we believe belong to your late husband.
Wait, Mr. Nyang'au, I don't get it. How comes John had property, like you're saying, yet you have been living for 13 good years in a rental house?
You see, like I said, John was a very good friend of mine. And actually aliniambia, alikuwa na mpango. John ni mtu ambaye alikuwa anapenda familia yake sana. And he had good plans for you and the children. But he just didn't want to give you a good life with no security. As a matter of fact, aliamua kuinvest kwanza so that by the time hiyo pesa ina accumulate, anakuwa stable, anawapatia ile maisha mlikuwa mnataka. Alikuwa amepanga atawajengea good home, ata ensure that you are very stable. That was his plan. He had a good vision. And as a matter of fact, I'd tell you that yes, kulikuwa na hiyo pesa, lakini alikuwa ameinvest. That is why leo tuko hapa. Yes.
Let me ask Mr. Nyang'au, what kind of investments are these that you're talking about?
Mr. John alikuwa ameweka shares with a certain companies. And let me tell you the good news. Right now as we speak, hizo shares zili grow na ziko, and I can assure you that You have a fortune. Actually, there are documents here. Like this one. This is the certificate for the shares. You see, this is the certificate for the shares. And you see right now what he has as the balance in the account. So, other than that, apart from this one, he had other properties, Mrs. John. Alikuwa na mashamba, and as we speak right now, they were zilikuwa ziliwekwa kwa the unclaimed asset of authority. And that is why today tuko na Mr. Mtahi hapa. Atakuwa na kusaidia. There are documents that I would want you to sign, hata hiyo nitataka usign, so that the assets and all the finances can be transferred from the government accounts to your account.
Okay.
So it has already been signed by my supervisor. So it means that it has the full authority of the government of Kenya and also by your husband. So all that is needed is your signature hapa chini. So, yes.
Let me first read this. John. Is this real? Hmm? Want me to sign here?
Yes.
These other certificates from the shares you can sign here. You see, this one has 18 million. Yeah. You're now a millionaire. All the problems are gone.
Wow. John,
That is how much he loved you.
Am I dreaming? Hey,
So,
Mr. Nyang'ao, you caught me by surprise. I mean,
As a matter of fact, and since we have other business that we need to attend to, you will have to come to the office because there are also lands other than the money you see there. There are lands, there are other assets that are still unclaimed. You will come to my office tomorrow, and also I'll take you to his office, and then now
now I understand why he never wanted me to go to work.
he loved you.
Now I'm joining the dots. John.
Important thing that you need to know that we'll take this paper for processing, and anytime next week, all the money that is in this form will be in your account.
My account?
Yes, in your account.
Am I dreaming?
You're also going to get a copy of the same.
Yes.
Just
My God. I'm lacking words.
You're welcome.
I mean,
And this is just the beginning. If you come to my office tomorrow, you're going to...
please, please, please allow me to make some tea for you.
No, no.
Please, please.
We are sorry. We are in a hurry. We really have to go because we have other business to attend to. And tomorrow you're going to meet in the office, right?
Thank you so much. Let me see you off.
Okay.
Father, is this what you do to those who wait upon you? God. Father, I thank Now I understand why haukukubali kuniongelesha kuhusu ile business yenye Baba Jeff alikuwa ananipea. Is this what you had kept for me, God? Father, I thank you. Thank you, Heavenly Father, for causing me to wait upon you. And now, Father, you've come. It has not been easy, but Lord, you've been faithful. You've been gracious, oh God. And now see, Father, what you've done unto us. Lord, I thank you. Father, I give all the glory. Hi.
Mimi nashindwa.
Mom.
Mama Gift, ni wewe umekuja.
Yes, ma'am.
Mimi nashindwa gari ni ya nani kwa hapa, hata hatusikiagi mgurumo ni ya motorbike tu.
Hey. Ni yangu, ni yangu, ma'am.
Imekuwa namna gani umepata mpaka gari mtoto wangu? Woi, Mungu ni mwaminifu.
Aki nimemiss hawa.
Woi. Mungu amekupa gari, ulipata kazi.
Mkoaje? Eh. Hey, ma'am.
Eh?
Vile Mungu amenifanya.
Ni wa maajabu.
Sana.
Wale wanamngojea na kwambia siku moja tu Mungu tu anafungua macho na amekufungulia. Hey. Umeona watoto vile wamekuwa wakubwa.
Mkoaje ma? Hey.
Hey, mumefurahi kuona mami. Hey, karibu, karibu, karibu.
Thank you.
Karibu, karibu kwa nyumba.
Tuchukue vitu ziko hapa kwanza.
Hey. Hey.
Tuchukua.
Washa wachukue. Ni mzito. Si mtachukua. Endeni mchukue.
Kwa boot.
Hebu niambie.
Mambo kwaje?
Niambie, mimi nataka hiyo story. Nataka.
Tuingie ndani.
Rugano ndirarionda. Imekuwa nini? Gari huku inaguruma.
Eh.
Mimi macho yangu haiamini. Niambie hii maneno.
Mama,
Eh?
mimi vile Mungu amenifanya.
Amefanya nini?
Hey.
Eh?
Mimi si unajua tu vile nilikuwa.
Eh.
Na mimi kuleta watoto wangu pande hii sikupenda.
Ni shida najua. Si mimi najua hiyo.
Sasa niko nashindwa nitawafanyia nini. Sasa mimi nikiwa tu nimekaa hivi nashindwa nifanye nini. Juu sasa nilikuwa nimepanga hiyo vitu za nyumba niuze, hizo viti smart and everything. Niende kwa a smaller room.
Eh.
Nianze maisha, alafu nikuje watoto nikistabilize. Nikiwa tu hivi nikasikia gate imenokiwa.
Kwako sasa. Kwa hiyo nyumba mlikuwa mkikaa. Eh.
Nikaenda nikafungua. Two men wakakuja. Wakajitambulisha. Akaniambia mmoja anaitwa Lawyer Nyang'au na the other one sikumbuki.
Na si nyang'au ile ya kunyang'anyana. Jana yangu.
Ama Nyang'au Mnyama, hapana.
Eh.
He was a man, a very good one.
Eh.
Ni lawyer.
Eh.
Huyo mwingine anasema Eric, I think. Kwa alisema anaitwa Eric. Huyo ni ofisa wa serikali. So akajiintroduce, nikamwambia ingieni. Kile waliniambia mimi ilinistua. Yaani nikashindwa. Mambo ingine.
Gani? Ah, wacha kuenda kobokobo. Mimi nataka hiyo maneno inaniwacha.
This is what happened.
Eh.
Akakuja akaniambia yeye huyo Nyang'au ni lawyer, alikuwa lawyer wa my late husband John.
Mm. Mm. Eh, eh.
Na John mom alikuwa na property. John alikuwa kwa ameweka pesa kwa treasury na kwa bond.
Na hukujua.
Hii mambo yote hakuwahi niambia, sikuwahi jua.
Eh.
Na unajua mimi sikuwa nachokora documents zake ati nifuatilie because alikuwa na provide everything that we needed.
Eh.
Sasa hakunipea reason ya kumshuku in any way.
Eh, najua hiyo. Hakukwambia kitu.
Hakukuwa ameniambia anything. So akaniambia
Hawa wanaume wako na siri.
sasa ndio nilishikanisha why John alikuwa anakataa nifanye kazi.
Si angesema.
Now I know why.
Sasa ofisa
Sisi tunaona ni kama anakufinyilia, hataki ufanye na umesoma.
Sikufinyiliwa mama. Ni nini alininyima?
Hata kufanya kazi mtu aende.
We lived well.
Hebu nipe maneno, tuache hiyo.
Hata yeye ndo alikataa.
Tuache hiyo.
So akaniambia wamekuja because kuna unclaimed assets. Assets, not an asset.
Assets.
Yes. As you are talking, tunaendelea kuprocess kupata hizo nini, hizo documents zote, hizo properties, na pia kuchukua hiyo pesa yenye ilikuwa kwa bond na treasury.
Ni kama pesa ngapi alikuwa ameweka?
Pesa mama. Pesa si pesa.
Eh?
18 million.
Ate milioni.
Mama.
18.
Mimi sasa nilisikia hivyo am I dreaming?
Farifari uguo. Hata kama ni mimi ningefaint tu.
Yani it was like a dream to me.
Milioni.
Yani sasa hata nimekuja mimi nichukue watoto wangu mama.
Enyewe nimekubali. Niko eh?
Mark, Mark, mubadilishe tuende home.
Yes. Sawa.
Sasa ni mimi nitakuja au ni wewe utarudi? Mimi nataka ujue hivyo, hii maneno nasikia nyingi.
Sikiza mama, hii nyumba nataka iletwe chini. Sasa nikujengee nyumba ya mawe permanent.
Ibomolewe hii. Ati nie mimi
Yes mama. Ewe
nyumba ya mawe.
my mother.
Unataka kijiji ikuje ulize ni kwa nani? Au aseme uliiba. Unajua siku hizi mtu akiwa na pesa anaambiwa ni wa kwa sheitani. Mimi nikae nyumba ya mawe?
Yes ma'am. So nitakuwa na visit every now and then ukiangalia vile mjengo itaendelea.
Mimi unajua kuna mambo unakaa umepanua mdomo, hujui useme yes, sijui useme no. Lakini sijui. Unaona hata sina maneno. Basi amuka, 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 amuka.
Mimi mam.
Hii ni ndoto, hii ni ndoto, ni kama video.
Yani mimi nilifurahi mpaka I was lost for words.
Sasa hii maneno iko kwa process hiyo unasema au imemalizika sasa pesa iko?
Tunaendelea because si pesa kidogo.
Ni vitu mingi.
Kuna zingine zina transfer to my account. Yeah.
Mtoto wangu. Utauza tena nguo kwa kuzungusha.
Kimam, nilikuwa nafikanga jioni nimechoka hata sikuli.
Mimi ninajua.
Nimechapa unajua sikuli, ninalala juu ya kuchoka, najua watoto wako.
Unataka nini gift?
Okay, sawa.
Hata hawataki kukaa chini. Hamtaki nipike ugali na mboga zimeiva. Eh?
Hakuna kula mboga tena. Anyway, ma'am, thank you so much kwa kunikalia na watoto hizo siku.
Hata mimi nimefurahi.
Sasa ningefanyaje kama ungekuwa nao hizo siku zenye sikukuwa nao?
Mimi ni mama yako.
Ningewapeleka wapi?
Mimi ni mama yako. Hata wewe ndio nilikuwa nakulilia.
Thank you so much, ma'am.
Mimi ni mama yako. Na hata ukitaka hata nikuje huko niwaangaliage, mimi nitakuja. Sio ni wajukuu wangu. Hey.
Thank you so much, ma'am.
Asante. Mpaka umekuwa mweupe.
Sasa ma'am, si ni God. What do I say?
Mpaka pesa umepaka mpaka rangi kwa midomo. Msichana yangu.
Mark? Mimi nilisema hivi, Mungu akinisaidia lazima nikuje nikujengee nyumba. Na hivyo ndo nitafanya, hakuna kitu ingine.
Mimi naona kama ni ndoto, nasikia kama ni kitu sielewi, lakini kwa sababu nimeona umechukua watoto ndio nimeamini. Ndio ninajua huwezi wachukua tu hivi.
Ni kweli.
Lakini nimefurahi.
Na pole sana sijakunywa anything.
Mungu apokee sifa, apokee shukurani kwa sababu ya kukumbuka mtoto wako. Si umejua umelia.
Amen kabisa.
Mungu amekuja kukufuta machozi.
Amen.
Si Mungu akubariki.
Amen. Mama, wacha tuende tusichelewe.
Hey, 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 hey.
Tuende mama, ndio tusichelewe.
Hey, endeni, endeni mvua. Unajua huku kukinyesha, sijui mtatolewa na nani.
Tutaonana.
Sina maneno.
Nimeshukuru sana.
Hata wajukuu waende na wasome. Mark.
Bye, Shosho.
Bye.